Wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu: unapokuwa na adui wapendeni, unabarikiwa nao. Unapokuwa na adui wapendeni, unabarikiwa nao. Ndugu msikilizaji, Mtakatifu Josefina Bakhita toka Sudani, ambaye aliuzwa kama mtumwa huko Ulaya, baada ya kukombolewa na kuishi vizuri kama Mkristu, alisema, kama ningekutana na wafanyabiashara wa watumwa ambao waliniteka nyara na hata wale ambao walinitesa, ningepiga magoti na kubusu mikono yao. Kama hilo lisingetokea, nisingekuwa Mkristo leo. Mwisho wa kunukuu. Mtakatifu Josefina Bakhita alibarikiwa kupitia maadui zake. Mungu anaweza kukubariki kwa namna ambayo hata maadui wako wanakubariki bila kujua. Mungu anaweza kutumia maadui kukubariki. Anaweza kutumia wale wanaokusukuma uanguke, wakusukume kupanda ngazi. Bila adui Goliath, Daudi asingechukua kiti cha kifalme. Mungu alimbariki Daudi kupitia kumshinda Goliath. Ni katika mtazamo huo Bwana wetu Yesu Kristu anatuambia, wapendeni adui zeni, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Adui mpende. Ni methali ya Kiswahili, usimchukie asili yako. Tunashika kanuni ya kumpenda adui tusipohuzunika kwa mafanikio yake au tusipofurahia kwa kuanguka kwake, alisema Mtakatifu Gregori. Misingi ya kuwapenda adui ni hii: ni amri ya Yesu Kristo. Tunakuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni. Yesu aliwasamehe adui. Mungu si adui wa adui yako. Teke la adui mgongoni linakusogeza mbele. Nakubaliana na Bwana Dresh Messenger aliyesema, kama una maadui wewe ni wa kupongeza, kwa vile hakuna mtu ambaye ameweza kupanda ngazi za mafanikio bila kuibuka kwa usuda na kujitengenezea maadui. Maadui wako ni rasilimali yako ya thamani kama haulipizi kisasi, kwa sababu wanakufanya uwe macho na kuchapa kazi, vinginevyo ungebweteka. Mwisho wa kunukuu. Kumchukia adui ni kumpa nguvu dhidi yako. Tunapowachukia maadui zetu, tunawapa nguvu dhidi yetu, nguvu dhidi ya usingizi wetu, amu yetu ya chakula, shinikizo letu la damu, afya zetu na furaha yetu. Kwa msingi wa kutowachukia maadui, Mtakatifu Stefano aliwaombea wauaji wake, Bwana usiwahesabie dhambi hii. Tunasoma hayo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 60. Nakubaliana na Mtakatifu Gregory aliyesema, upendo kwa adui unaonekana tusipohuzunika kwa mafanikio yake au tusipofurahi kwa kuanguka kwake. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Ni mifano ipi inayoonyesha kuwa tunabarikiwa na adui zetu? Upendo kwa adui unaonekanaje? Maneno ya Mtakatifu Josefina Bakhita yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, utusaidie kuwawazia mawazo mazuri adui zetu, kuongea mazuri juu yao, kuwaombea na kuwapenda. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba. Nikuletea tafakari, unapokuwa na adui wapendeni, unabarikiwa nao. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.